Yes, mambo vipi? Hope uko poa. Niko na story ya Diddy ambaye pia kesi yake imekuwa ikiendelea kunguruma kila siku baada ya siku, lakini pia kumekuwa kukipigwa kalenda mara tarehe hii, tarehe hii, tarehe hii. Sasa bwana rapa Diddy pia ameweza kupangiwa tarehe ya kuweza kusomewa kesi yake au hukumu yake kuhusiana na kesi zake ambazo zimekuwa zikimkabili biashara ya masuala mazima ya ukahaba, lakini pia kuweza kuuza wanawake. Sasa Judge Arun Subra maniac ameweza kuweka rasmi kabisa tarehe ambayo pia hukumu yake itaweza kutoka au mashtaka yake yote yataweza kukamilika. So hii itakuwa ni Oktoba 3, tarehe ile ile ambayo pia iliweza kupendekezwa katika wiki iliyopita mara baada ya Diddy kuweza kupatikana na hatia kwa makosa mawili ambayo yamehusiana na kusafirisha watu kwa ajili ya ngono. So wiki iliyopita kumbuka kwamba pia nilikuletea story kuhusiana na hii, pia kuna baadhi ya makosa mengine yalikuwa yanaongezeka, lakini pia kuna kesi zingine ambazo yeye pia mwenyewe alikuwa bado anaendelea kuzikataa. Sasa Diddy atabaki kizuizini hadi siku ya hukumu ambapo ni imeshakwisha kutambuliwa kwamba ni tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025, na ataendelea kubakia pale pale kizuizini, jambo ambalo pia limeweza kumaanisha kuwa atakuwa amekaa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja ifikapo wakati huo, na muda huo pia utazingatiwa katika hukumu yake ya jumla. So hukumu inategemewa kutoka tarehe hiyo. Sasa kumekuwa kuna kurushwa rushwa sana, kwa sababu hata mwaka jana alipoweza kukamatwa aliweza kuambiwa kwamba mwezi wa 5 mwaka huu ndio hukumu yake itaweza kutoka, lakini ilipofika mwezi wa 5 akaweza kupita, kaja mpaka mwezi wa 7 hapa mara akasomewa tarehe tena ikapita, na sasa hivi wametuambia mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 10. So tuendelee kusubiri kuhusiana na kesi yake ambayo pia inaweza kumweka gerezani, masuala mazima ya kuuza wanawake na biashara za kingono, ukahaba na vitu kibao. Sasa tarehe 2 Julai ambayo ni mwaka huu juzi tu hapa, mahakama iliweza kumkuta Diddy hana hatia kwenye mashtaka ya biashara ya ngono, yani sex trafficking. Umeona sasa, yani kumekuwa kuna utofauti tofauti. Mtu anakuja na habari hii kuhusiana na swala hili, lakini pia mara anakataa, na ugaidi wa mitandao ameonekana akiweza kutumia mitandao vibaya sana. Lakini pia aliweza kukutwa na hatia ya kuweza kusafirisha watu kwa ajili ya ukahaba kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tarehe ya kuweza kusomewa adhabu hiyo iliombwa ni Septemba, lakini ofisi ya uangalizi wa mahakama pia iliweza kutaka muda zaidi hadi ikaweza kuhamishwa mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Kumbe wao walikuwa wamekwisha kuomba mwezi wa 9, lakini imeweza kutolewa kwamba mwezi wa 10 tarehe 3 ndipo hukumu hiyo itaweza kutoka. Diddy bado anashikiliwa katika gereza ambalo linafahamika kwa jina la Brooklyn kutokea huko huko nchini Marekani mara baada ya kuweza kukataliwa kwa dhamana kwa sababu ya kuweza kuwa ni mtu hatari na kwenye historia kwenye swala zima ya ukatili wa kingono, lakini pia ni ukatili wa kijinsia kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakaa hivyo. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili kesi ya Diddy pia kurushwa rushwa sana mbele wakati watu wengi pia wameweza kutegemea kwamba hukumu ingeweza kutoka mapema ili kila mtu anakuwa anajua kwamba kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi.